Aziz Ki! Kujiamini JKT Tanzania, ngoja tuone. Edson Katanga, Mudathir anaupambania, anakataa Hassan Nasor Maulid, Aucho katika deep freezer. Stephane Aziz Ki, foul. Mechi ngumu ya NBC Premier League. Stephane Aziz Ki! Kula ushibe, lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stephane Aziz Ki. Hatimaye Young Africans wanashuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex. Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga, kwa kutumia aina ya mipira ambayo ameshawadhuru wengi. Mudathir Yahya, Muda ameitamaliza pasi kwa Nickson Kibabage. Wow! Kenneth Musonda anazifumania zilipo nyavu za JKT Tanzania na anafika walipo mashabiki wa Young Africans na furaha yao. Walivyoanza kipindi cha kwanza JKT Tanzania sivyo walivyoanza kipindi cha pili. Nyavu zake zinatekenywa kwa mara ya pili na vidole vya miguu vya mwamba kutoka Zambia, Kenneth Musonda, aliyeukuta mpira uliokuwa ukitambaa kama nyoka katika nyasi kavu wa Nickson Kibabage. Mguu wake wa kulia haukufanya kosa, ukautekenya mpira na ukafika zilipokuwa nyavu za JKT Tanzania. Kwenye makwapa ya John Mwanda ulipita mpira na kwenye nyavu za JKT Tanzania ukatuama mpira. Yanga wakiandika goli la pili, JKT Tanzania wakimshuhudia Kenneth Musonda. Maxi Nzengeli, Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga, ameususa tena Kenneth Musonda. Yao Kouassi anacheza ndani, Clement Yao Kouassi Attohoula. Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya, na wanashuhudia mashabiki wa Young Africans wanajitokeza katika uwanja wa Azam Complex. What a goal! What a goal! Aliisusa Kenneth Musonda wakidhani kwamba anapiga cross. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba. Yao Kouassi, mwite jeshi, anaandika goli la tatu kwa wananchi Young Africans. Goli lake la kwanza katika NBC Premier League akiwa na jezi ya Young Africans. Yao Kouassi Attohoula. Mudathir Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli! Popote pale ulipo, hebu chomekea. Popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Maxi Nzengeli Tanzania, Mungu anamwona. Sio tu kwamba anajua boli, anajua mpaka anakera. Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingine tena, uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake. John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Nzengeli. Mguu ni ule ule wa kulia, balaa ni lile lile, namba ni ile ile 7 mgongoni, jina ni lile lile la Max Nzengeli. Umefika ule mpira kwa Maxi Mpia Nzengeli, dakika 3 zimesalia.
Wananchi wanatafuta goli la tano. Yao Kouassi. Yao anaekewa tena, Yao Kouassi. Nzengeli! Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Kinachotokea ni kile kile ambacho wananchi wameanza kukiona tangu kuanza kwa msimu wa Ligi Kuu ya NBC. Wananchi wamesimika mnara wa 5G katika uwanja wa Azam Complex. Mnara wa 5G umepanda, goli la tano likiwekwa kambani na Maxi Mpia Nzengeli baada ya pasi ya Yao Kouassi Attohoula. Azam Complex inaendelea kuwa ya kijani na njano. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Maxi waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5, JKT 0. Maxi Mpia Nzengeli ameweka kambani goli la pili. Ni yule Nzengeli ambaye